Toka Busia kaunti nambari 40 tuende kaunti nambari 32 ambapo wakulima wanatarajiwa kuongeza faida ya mazao yao kufuatia uzinduzi wa mfumo wa kidijitali utakaowawezesha kupata soko la mazao yao pamoja pasi na kupitia kwa mawakala. Hii ni baada ya serikali kuu na Wizara ya Vyama vya Ushirika na serikali ya kaunti ya Nakuru kubuni mfumo wa kidijitali utakaowawezesha wakulima haswa walio katika vyama vya ushirika kupata soko la mazao yao.
Volunteer must be created successfully.
One of the things that we are aiming with the digital platform as the Cooperative University is to increase the productivity, the profitability, and the sustainability of all agricultural services for the farmers, especially in the pilot value chains, that is the potatoes, maize, dairy.
Tunaunga mkono ili tuweze kuhamasisha wakulima katika Nakuru County waweze pia kuinteract ama kutumia hizi digital platform kwa mambo ya marketing, mambo ya kupata information kama ni input, farm inputs na hizo zote. Hii itatusaidia sababu mkulima amekuwa akinyanyaswa sana kwa mambo ya bei, lakini tukiwa na direct link between the farmer and the buyer, najua hii mambo yote itakuwa sawa sawa.
So if we can get directed to the market, that is going to sort out a lot of our issues. It is going to empower us. It is going to empower the farmers, and we are all going to be beneficiaries of this technology.
Changamoto sana imekuwa kwa upande wa governance. Saa zingine tukipata officials ambao hawasimamii cooperative vizuri, huwa wanaleta changamoto kubwa.
Tukisalia.